Bana, hichi anachokifanya Mwijaku kwa Nasib Diamond Platnumz ni ile kauli kwamba mwaga maji ama mwaga mafuta ya taa kwenye shimo ili nyoka aweze kutoka. Mwijaku tangu hapo jana alikuwa ana kampeni yake ya kuweza kuweka ujumbe mfupi pale kwenye peji yake ya Instagram katika zile Insta story dedicate kuelekea kwa Nasib Abdul. Tunafahamu kwamba sasa hivi kinachoendelea Diamond pamoja na mahusiano yake ni hali dhoofu kabisa, na Mwijaku hapa ndo anapozidi kusilibia maneno na misumali katika harakati hizi za Diamond. Sasa Mwijaku ameweza kuandika ujumbe na kuposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jack Boy Mwijaku anasema ya kwamba mzinifu anaelekea Tarime, tusubiri yule dansa atakuwepo na huko au atamfucha. Analimaanisha kwamba au atamficha. Mwambino badilika, kwa sasa umeshakuwa mtu mzima. Akamalizia kwa kuweka neno pumbavu zako. Of course hapa anachomaanisha Mwijaku ni kwamba kumekuwa na tetesi kwamba Diamond anatoka na dancer wa Zuchu. Kuna dancer wa Zuchu ambaye anasadikika kwamba anatoka na Diamond Platnumz. Sasa hapa Mwijaku ndo anachoweza kukizungumzia kwamba kumekuwa na tetesi kwamba yule dancer wa Zuchu jina kama Ashurei, yule ni Ashurei, kwamba kwa muda huu anatoka kisiri na Nasib Abdul Diamond Platnumz. Sasa ni kitu ambacho pia kimekuwa ni sababu za Zuchu kutofurahishwa na kuamua kumove on katika mahusiano ambayo ameweza kudumu na Diamond takribani miaka 6. Na Mwijaku hapa anamshauri kwamba Diamond kwamba abadilike kwa sasa hivi, tayari amekwisha kuwa mkubwa, yani amekwisha grow up, hivi vitu vingine aachane navyo kabisa. Mambo ya makando makando kwenye ndoa hayatakiwi kabisa. Sasa hapa Jack Boy ana kitu anataka akifikishe kwa Diamond, kwa sababu tangu hapo jana amekuwa akiweka Insta story dedicate message kuelekea kwa Simba la Masimba Dangote. Yeah. Na leo ameendelea pale pale alipoishia kwamba Nasib anabidi abadilike, achane kabisa na utoto amekwisha kuwa. Of course huyo ni Jack Boy Mwijaku. Of course subscribe katika YouTube channel yetu wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.